Naam, dakika 90 zimekamilika, historia imeandikwa. Mashabiki wa Yanga wa kizazi hiki wana cha kujivunia, wana cha kuhadisia. Wanasema hii ndiyo Yanga ambayo walikuwa wanaihitaji takriban zaidi ya miaka 20, leo limeenda kuwezekana. Ilikuwa ni zaidi ya miaka 25 ananiambia, lakini leo hii imeenda kuwezekana. Clement Mzize anaichukua Yanga mabegani mwake, anaipeleka hatua ya makundi ya Champions League. Hapa tuko na shabiki wa Yanga ambaye atatuambia tathmini yake na kila kitu ambacho amekiona kwenye mchezo huu. Kwanza, habari yako?
Safi, na mambo vipi?
Safi. Kwa jina wanakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Hussein ile maarufu Mboto, Mboto wa Yanga, watu penda kuniita Mboto.
Mboto wa Yanga, dakika 90 zimekamilika. Kwanza ulikuwa mchezo wa namna gani kwenu?
Kwanza mechi ilikuwa ni ngumu. El Merreikh sio timu ndogo, ni timu nzuri. Tumeona mechi ya kwanza tumeshinda magoli mawili, mechi ilikuwa ni ngumu zaidi, lakini mechi ya pili tumetengeneza nafasi nyingi sana hapa Chamazi. Kipindi cha kwanza tumeshindwa kufunga, kipindi cha pili tumetengeneza nafasi tano, tumepata nafasi moja. Clement Mzize katupeleka katika hatua ya makundi. Miaka 25 ni miaka mingi sana. Nakumbuka mara ya mwisho Young Africans wanaingia fainali ya Champions League nipo darasa la pili kwenye klabu bingwa. Nipo darasa la pili. Maana mimi shule nimeanza elimu ya msingi nimeanza 97. Kwa hiyo 98 nipo darasa la pili ndo Yanga naambiwa Yanga imeingia katika hatua ya makundi. Leo hii nina miaka 36. Na miaka 36 naona Young Africans inaingia katika hatua ya makundi. Na furaha zaidi ya furaha na zaidi ya furaha sana.
Imepita miaka mingi sana, zaidi ya miaka 20. Clement Mzize anaichukua timu mabegani mwake. Kipindi mara ya mwisho Yanga inafuzu, Clement Mzize alikuwa hayupo kwenye dunia hii. Leo hii anaenda kuandika historia. Tunaweza tukasema huyu ndiye mrithi sahihi wa Fiston Kalala Mayele.
Mayele atabaki kwa Mayele na Mzize atabaki kwa Mzize. Bado ni mtoto mdogo, kapandishwa juzi tu katoka timu B, kapandishwa juzi tu. Kwa hiyo bado ni mtoto mdogo. Nawaambia mashabiki wenzangu tuendelee kumpa muda. Hata akikosea asizomewe, tuendelee kumpa muda. Mchezaji mzuri, siku za mbele atatufanyia mambo makubwa zaidi kama alotufanyia leo.
From to Dar es Salaam to Kigali aliweka kamba moja, kwa maana Dar es Salaam kwenda Kigali aliweka kamba moja. Leo hapa ameenda kuitokoteza kabisa El Merreikh. El Merreikh nao ambao walikuwa wanatafuta historia mpya nao kwa upande wao. Unadhani Clement Mzize ana nini cha kujivunia kwenye usiku huu wa leo na ana nini cha kukikumbuka zaidi kwenye usiku huu wa leo?
Kwanza Clement Mzize mimi ni mdogo wangu na imani anipate hata kidogo, ni mdogo wangu. Namwambia aendelee kupambana, kupambana zaidi na zaidi, zaidi na zaidi ili haje kuwa star Young Africa na aje kuwa legend Young Africa kama wakina Sure Boy, kama wakina Fiston Kalala Mayele, yani aje baadaye na yeye akae kwenye benchi la Young Africans.
Unadhani nyinyi kama mashabiki ni yapi matarajio yenu kwenye msimu huu?
Sisi matarajio yetu katika msimu huu ilikuwa ni hatua ya makundi. Mungu katujalia, tumefuzu, tumeingia hatua ya makundi. Na vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kucheza nusu fainali. Ndugu zetu kila siku wanaishia robo. Mwaka jana walisema sisi tupo katika kombe la shirikisho, tupo katika na timu mbovu. Sasa msimu huu tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tufuzu tuweze kucheza fainali ya Champions League.
Asante sana.
Haya, asante sana.
Namuuliza fresh.